Leo hii wanamwambia Nehemia, watu wa Yerusalemu wako kwenye hali mbaya, tena wako kwenye mashutumu. Anasema kuta zao zimefanya nini? Zimebomolewa. Sema amen. Kuta za Yerusalemu zimefanya nini? Leo hii kwa lugha hii kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Kwa lugha ya leo tungesema maadili ya kanisa yamebomoka, heshima ya kanisa imebomoka, hofu ya Mungu imeondolewa, misingi na uwepo wa Mungu umeondolewa, kuna mahali pamebomolewa. Lakini Nehemia kwa kushirikiana na mtumishi wa Mungu Ezra, wakakaa na Ezra wakasema, kamanda, kweli wengi waliharibu, lakini twende tukajenge tena, lakini twende tukajenge tena. Nami nasema kama Bwana ishivyo, kanisa la kweli litajengwa tena, misingi ya kweli itajengwa tena, mabinti wa kweli watajengeka tena, vijana wa kweli watajengeka tena, wanaojengwa iwe ya kwako. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu, misingi ya kweli. Nehemia amesimama wakati ambao hii kuta za Yerusalemu zimebomoka. Maana yake kanisa lilipoteza asili yake, lilipoteza uwepo wa Mungu, lilipoteza nguvu ya Mungu, likabaki na hadithi. Moja ya kitu ambacho Nehemia alikipigania sio kujenga matofali, ni kurudisha uamsho. Shatekalamaseta. Moja ya watumishi wa kwanza walioanza kurejesha uamsho ni Nehemia. Wamekaa na Ezra, lakini wakati wanaenda, Biblia inasema ukisoma hii sura ya kwanza yote inazungumza maombi na kupokea taarifa. Hii ni ya taarifa na maombi. Ukisoma ukurasa wa pili, kwa maana ya sura ya pili, hii sio ya kuomba. Hii jamaa anaenda kwa mfalme na actually ya kwenda, ila mfalme mwenyewe alimwendea Nehemia akamwambia, nakutazama ulivyokuwa jana si ndivyo ulivyo leo. Hali yako ni kama una huzuni, ni kama una machozi amashota. Kumbe ukibeba kitu cha Mungu na ukawa mtu wa maombi, hautataka utabiriwe, ila Mungu atazungumza kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako.